Kwingineko, familia moja eneo la Thingithu mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia inatafuta usaidizi wa kifedha ili kumsaidia jamaa wao kufanyia upasuaji ili kuokoa maisha yake. Beatrice Mwangi amekuwa akipitia uchungu mwingi ambao umemfanya kufika hospitalini mara kwa mara na kumaliza rasilimali za familia. Beatrice ambaye anaugua ugonjwa wa mfuko wa uzazi kwa kimombo endometrial hyperplasia, sasa amewaomba wahisani kumsaidia kuchangisha pesa ili kumwezesha kufanyiwa upasuaji huo.
Kutana na Beatrice Mwangi mwenye umri wa miaka 39 na mama wa watoto wawili. Anatembea na rafikiye Eunice ambaye amekuwa msaidizi wake wakati akiugua. Machozi yakimtoka wakati akisimulia kuhusu uchungu anaopitia na madhila ya familia kutokana na hali yake. Beatrice anaelezea jinsi alivyopata hedhi nzito ambayo mwanzoni ilitajwa kuwa tatizo la homoni na daktari. Mnamo mwaka wa 2023, hali yake ilibadilika na kuwa mbaya zaidi wakati alipoanza kupata maumivu ya mgongo na kufura miguu. Hali hiyo ilimfanya kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu ambao ulibaini kwamba alikuwa na maambukizi kwenye mfuko wa uzazi.
Kunituma ultrasound, kurudisha kwa daktari akasema niko na infection kwa uterus. Akanituma pap smear. Kunituma pap smear ikatoka negative.
Daktari kisha akaagiza sampuli nyingine kutoka kwa Beatrice na baada ya majuma mawili ikafahamika kwamba alikuwa akiugua ugonjwa wa mfuko wa uzazi kwa kimombo endometrial hyperplasia ambao husababisha uvujaji mkubwa wa damu.
Ndio niende hospitali, ilikuwa bleeding, alafu inatoka na clot. After kwenda hiyo test wakatoa sample, nikatumwa Murang'a nipeleke huko, nikagoja after 14 days ndio ikatoka niko na endometrial.
Mnamo mwezi Disemba, Beatrice anasema hangeweza kutembea na kulazimu apelekwe kwenye chumba cha matibabu ya dharura kutokana na uchungu mwingi kwenye mgongo na hivyo kuhitaji upasuaji wa kuondoa mfuko wake wa uzazi. Madaktari wanasema iwapo upasuaji huo hautafanywa, huenda akapata madhara zaidi.
Daktari mwenye nilipata tena akanituma pelvic TVS. Bado akasema hiyo infection iko, so solution akasema unless nitolewe cervix, nitolewe uterus, cause nikikosa kupata matibabu nikifika menopause hiyo itakuwa cervical cancer.
Beatrice anasema hali hiyo imemfanya kushindwa kufanya chochote na kumnyima fursa ya kuitafutia familia yake riziki. Anasema hali yake imemfanya kuwazia kujitoa uhai.
Nikaenda nikakaa mahali tu nikaamua mimi leo najimaliza cause nimeona kabisa siwezi toboa tena. Huyu mama ndiye alinipata mahali nilikuwa nimekaa nikilia. Kwa nimeshika kisu hivi, akaniuliza nini, nikamwambia mimi nimefika mwisho.
Sasa akanielezea shida yake yote, na mimi kama mama mzazi na niko na watoto kama hawa, nikamuongelesha, nikamwambia hiyo si suluhisho ya kutuma ujiue.
Aliongeza kwamba kwa sasa hawezi kupata matibabu kupitia halmashauri ya afya ya jamii SHA, huku mchango wa familia na marafiki ukikosa kukusanya fedha za kutosha.
So imefika mahali nimelemewa na matibabu cause hii kadi ya SHA ukienda outpatient haisimamii, wananiambia mpaka nilazwe ward ndio itanisimamia. So imefika mpaka hiyo pesa ya kwenda clinic nimeshindwa, siwezi jifanyia kazi. Kibarua yenye nilikuwa ninafanya imenilemea kabisa. Ningeomba tu mwenye ako na uwezo na anaweza nisaidia, anisaidie nipate matibabu.
Beatrice sasa anawaomba wahisani kusaidia kuokoa maisha yake kwa mchango wa M-Pesa kupitia nambari ya simu 0710309719, jina likiwa Beatrice Mwangi. Teresa Mutai nikiripotia Dira ya Magwiji.